Kampeni zetu zilianza rasmi tarehe 29 mwezi wa 8 Dodoma, tulipozindua ilani yetu ya uchaguzi na tulipozindua kampeni zetu za kitaifa. Na kwa upande wa Zanzibar tulifanya kampeni za uzinduzi tarehe 12 mwezi wa 9 kwa upande wa Unguja na tarehe 16 mwezi wa 9 kwa upande wa Pemba. Baada ya uzinduzi huo, wagombea wetu wote hawajalala. Wanafanya kampeni za mikutano mikubwa, mikutano ya makundi na kampeni za nyumba kwa nyumba. Nisingependa kupoteza muda kueleza idadi ya mikutano, lakini ni mamia ya mikutano iliyofanyika. Mpango wa kampeni yetu uligawanyika katika ngazi mbalimbali. Kwa wagombea wa urais tuligawanyika kama ifuatavyo. Iko timu ya mgombea urais wa Muungano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Yeye mpaka leo ameshazunguka mikoa 15 na amekuwa akifanya mikutano kwa wastani wa mikutano mitano kila siku. Lakini kuna wakati amefanya mikutano kati ya 10 mpaka 20 kwa siku, hasa ile ambayo ni ya kupita katika vituo vidogo vidogo, na wakati mwingine mikutano ya kushtukiza kutokana na wananchi kumpokea na kusalimiana nao. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais na mgombea mwenza, naye ana timu yake, na mpaka tunazungumza leo yuko katika mkoa wa Katavi na ameshazunguka katika mikoa 13. Timu ya tatu inaongozwa na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ndugu Kassim Majaliwa. Tunavyozungumza anajipanga kufanya ziara katika mkoa wa Pwani kesho na atakuwa Mafia kesho. Na yeye ameshazunguka katika zaidi ya mikoa 10. Na wote hawa wanafanya mikutano mikubwa na mikutano midogo. Timu ya nne ni ya mgombea urais wa Zanzibar ambaye amefanya zaidi ya mikutano 45 ya makundi yote ya jamii ya Zanzibar, Unguja na Pemba. Amekutana na wazee, wavuvi, wajasiriamali, viongozi wa dini, wasomi, wafanyabiashara, wafugaji, wakulima, vijana, makundi kwa makundi. Na mpaka tunavyozungumza anaendelea na kazi hiyo. Na yeye pamoja na kuanza kampeni tarehe 12, kasi yake kubwa kuliko waliomtangulia. Hiyo ndiyo faida ya kuteua mgombea mwenye nguvu, na anaingia katika uongozi Mwenyezi Mungu akimjalia, akiwa anaelewa uzito wa uongozi, akiwa amewasikiliza wale anaowaomba dhamana, na anaowaomba dhamana wakiweza kumpima anavyotembea, anavyozungumza, anavyoomba kura, anavyotumia lugha ya kuombea kura. Tunaye mgombea wa urais Zanzibar mwenye upole wa kuomba kura. Unapoomba huwezi kuwa mtu wa kufoka. Tunaye mgombea ambaye ni mnyenyekevu na anawafuata wale anaotarajia wampe dhamana. Tunaye mgombea mwenye ajenda ambayo ni ilani ya uchaguzi. Tunaye mgombea mwenye uzoefu wa uongozi zaidi ya miaka 20 ndani ya serikali. Maelezo na sifa za mgombea yalitolewa vizuri sana na Rais Magufuli wakati anamnadi kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo hali ndiyo hiyo, lakini katika ngazi za majimbo tumegawa nchi yetu katika zoni 8. Upande wa bara ziko zoni 6 na upande wa Zanzibar ziko zoni 2. Zoni ya Pemba kwa upande wa Zanzibar kiongozi wake ni spika wa Baraza la Wawakilishi ndugu Zubeiri Ali Maulid. Zoni ya Unguja ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Na kwa upande wa bara kuna zoni ya mikoa ya kanda ya Ziwa, kiongozi wake au mratibu wake ni ndugu Christopher Gachuma. Mikoa ya kanda ya kati ndugu Job Ndugai, spika wa bunge. Kanda ya magharibi ndugu Edmund Mndolwa. Kanda ya nyanda za juu kusini Salim Abri. Kanda ya mashariki Kassim Majaliwa, na kanda ya kaskazini Mzee Mizengo Pinda. Kwa hiyo sisi tunaendesha kampeni kwa utaratibu wa kugawana kazi na majukumu, na hawa waratibu wanashirikiana na kamati za siasa ngazi ya mikoa, wilaya, majimbo, kata, tawi mpaka kamati za uongozi za mashina. Kwenye mashina tuna viongozi wa mashina tunaowaita wenye viti wa mashina au mabalozi zaidi ya 240,000 wako kazini wanatafuta kura, na tunafanya hivyo kwa kuzingatia misingi mikubwa minne, na naomba niitaje. Ya kwanza ni kujitegemea. Huwezi ukaona kwenye mkutano wetu tunatembeza bakuli la pesa. Ukiona mtu anatafuta kura na anatembeza bakuli la pesa, unajiuliza anaomba kura au anaomba pesa? Ujue huyo hajajiandaa, kwa sababu uchaguzi ulijulikana tangu 2015. Lakini katika chama chetu ukionekana unatembeza pesa, una mashtaka ya kanuni za fedha. Uko utaratibu wa kukusanya pesa na wakusanyaji pesa na kutunza pesa. Sisi chama chetu tuna idadi kubwa ya wanachama wapenzi na wakereketwa ambao wanajua kabisa kila baada ya miaka 5 tuna uchaguzi. Lakini sisi kikubwa si pesa, kikubwa ni watu. Na wazee wangu, nimezungumza kuhusu jengo hili mlivyojitolea. Moyo huyo wa kujitolea ambao mliuanzisha bado unaendelea ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Wanachama na viongozi na wagombea wanafanya kazi usiku na mchana kwa kuzingatia moyo wa kujitolea. Kwa hiyo hatuna tatizo la rasilimali. Tuna timu za wanasheria, tuna timu za wanahabari, tuna timu za waratibu wa kampeni, na hapa napenda kumtambulisha Dr. Khalid ambaye ndiye anaratibu kampeni kwa upande wa Zanzibar. Kila eneo lina mtu wake na wote wanafanya kazi usiku na mchana. Wapo wanaotutafutia maji, wapo wanaotuandalia makazi, wapo wanaotuandalia usafiri, na tunafuata sheria za matumizi ya pesa, na hatutumii pesa kuwarubuni wapiga kura. Ni mwiko kwa mwana CCM kufanya hivyo. Kwa hiyo msingi wa kwanza ambao umeongoza kampeni zetu ni hiyo dhana ya kujitegemea, na kama alivyotufundisha Mzee Karume na Mzee Nyerere, kujitegemea ni kujitawala. Kama wewe hujaweza kujitegemea, Huwezi kujitawala, huna uhuru. Tunalo tatizo katika Afrika la kujidharau sisi kama tunaweza. Kila jambo tuletewe kutoka nje. Yuko mgombea mmoja alikaa lockdown Ulaya, akaachiwa na mauzauza yake, maana ukishatoka lockdown na barakoa alafu ukaingia katika nchi ambayo haina lockdown na barakoa, kitu cha kwanza kushangazwa ni barabara kubwa ya kutoka Ubungo kwenda Kibaha. Akasema sijawahi kuiona popote Ulaya. Sasa waite hawa Ulaya wakajifunze kwamba barabara kubwa iko Tanzania, kwani mpaka sisi tujifunze Ulaya? Hapa hayapo ya kujifunza kutoka Ulaya. Sisi tumefundishwa kujitegemea, na mtu anayejitegemea anajiamini na hawezi kujidharau wala kuwadharau wenzake. Kwa hiyo mafanikio tunayoendelea kuyapata katika kampeni, wazee wangu, ni huo msimamo wetu wa kujitegemea, na tumejipanga. Tulijua tutakuwa na uchaguzi, tulijua tutahitaji magari, tulijua tutahitaji fedha za kuendesha uchaguzi, na fedha tunazo za kutosha kuendesha uchaguzi, na nguvu tunazo za kutosha za kuendesha uchaguzi. Hatuhitaji msaada wa yeyote wala takrima kutoka kwa mtu yoyote. Msingi wa pili, nidhamu. Tumeelekezwa katika kanuni zetu za uchaguzi na katiba ya chama chetu na mila na desturi za chama chetu kwamba tunapotafuta ridhaa ya wananchi lazima tuwe na heshima kwa wananchi tunaowaomba kura, lazima tuwe na kauli za kiungwana, lakini zaidi lazima tuwe wavumilivu, kwa sababu ushindani pia una tabia ya kuumiza roho na hisia. Wazee wangu, tumetukanwa sana kwenye uchaguzi huu. Hatujajibu mapigo kwa matusi, kwa sababu nidhamu ya chama chetu inatutaka tuvumiliane kisiasa.